Baadhi ya wanachama wa chama cha ODM wamekishtumu chama hicho kwa kuhujumu demokrasia.
Kundi hilo linalohusishwa na Jimmy Wanjigi, ambaye ametangaza nia ya kuwania urais kwa tiketi ya chama cha ODM, limesema kuwa chama hicho kinapaswa kusikiza pande zote na kujiepusha na dhana yoyote inayoashiria kwamba uwaniaji urais kwa tiketi ya chama hicho umetengewa mtu maalum.
Mzozo unanukia katika chama cha ODM baada ya kundi moja linalodai kuwa wanachama wa chama hicho kutoa wito wa kutimuliwa kwa kiongozi wa chama hicho Raila Odinga. Wanachama hao wanadai kuwa Raila alikosa kufuata mchakato ufaao katika kuanzisha ushirikiano na Rais Uhuru Kenyatta.
We note that party leader entered into political agreement with our primary competitor without any prior consultation and endorsement of the NDC. Neither the National Executive Committee nor National Governing Council of the party has power to ratify such a consequential political decision. It is only NDC that could have deliberated and agreed on the handshake and subsequent events.
Kundi hilo linadai kuwa chama hicho hakijakubaliana kuhusu ni nani anayestahili kupeperusha bendera yake ya urais katika uchaguzi mkuu ujao, uamuzi ambao wanasema unaweza tu kufanywa baada ya kuitishwa kwa kongamano la baraza kuu la chama hicho.
The NDC is the body mandated to nominate the party's flag bearer. ODM has not made any decision on the flag bearer for the 2022 general election. The notice is silent on this crucial matter. We are demanding that a new notice be issued to include and list the nomination of the party's flag bearer in the agenda item for NDC. Deliberations and resolutions ODM party flag bearer will be voted and nominated in accordance with the party constitution and approved nomination rules.
Kundi hilo lilitishia kuwasilisha kesi ya kuzuia kongamano kuu la kitaifa la chama hicho linalotarajiwa kuandaliwa tarehe 25 na tarehe 26 mwezi huu katika uwanja wa taifa wa Nyayo iwapo kuidhinishwa kwa mwaniaji wa urais wa chama hicho hakutajumuishwa kwenye ajenda. Nikiripotia Darubini, naitwa Safin Achieng Ouma.